Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kila baada ya miaka 5 ukichagua ovyo ovyo itakugharimu wewe, mke wako, mdogo wako, mama yako, mpaka jirani yako. Kuna watu wanataka kuwakaririsha kuwa uchaguzi ni shabiki za Simba na Yanga. Nilikaa masaa kadhaa mwenyewe katika muda wa upweke, nikatafakari, inawezekana vipi katika nchi masikini vijana wasomi hawana ajira, dada zetu wanadanga angali wana elimu, vijana wenzetu wanaitwa Omario kwa kutembea na mama zetu ili waishi. Magufuli, Mabula na madiwani wanatuletea wasanii. Nisikize, jukwaa hili kwa mujibu wa katiba ni jukwaa linalozungumza hatima ya maisha ya Watanzania. Sisi watoto masikini, elimu ni msaada wetu. Elimu inatafsiriwa jukwani hapa. Afya za mama zetu, mama wajawazito, inatafsiriwa kwenye jukwaa hili. Wafanyabiashara hawa wadogo wadogo ambao wanaishi maisha ya shida, wanapigwa jua asubuhi mpaka jioni. Hatima yao na majibu magumu yanatakiwa yatokee hapa. Magufuli na wenzake wanamleta Diamond, anakata viuno, alafu sikia sasa, wanasema leta mauno, mauno, leta mauno. Nisikilize, mama yangu ni mstaafu, aliniaga akaniambia, mwanangu, nataka nikamsikilize Magufuli, pengine pensheni yangu atatoa mustakabali wa pensheni yangu. Aliporudi nyumbani nikamuuliza, mama, vipi Magufuli kakuahidi chochote juu ya pensheni yangu? Akasema, mwanangu, nimekuta mauno. Nisikilize, hivi sisi watu maskini tunahitaji mauno ya Diamond, tunahitaji mauno ya Zuchu. Nisikilize, nilipita pita huko kwenye Biblia nikasoma Methali 31 inasema hivi: mpe kilevi yule aliye karibu na kupotea, mpe mvinyo masikini asahau shida zake. Nikagundua Magufuli hakuwa na sera ya kuambia Watanzania, alitaka atuleweshe mziki ili tusimuulize maswali wala atusahaulishe kuwa kuna Watanzania maskini. Anatafuta namna ya kuwekea mziki ili nyinyi msahau shida zenu. Hey! Nisikilize, Bob Marley anasema hivi: sakafu ya baridi jana usiku kilikuwa ni kitanda changu, kipande cha tofali kilikuwa ni mto wangu jana usiku. Sikupata chakula wala tumaini la chakula, ila niliamini Mungu atanishushia ukombozi. Nenda kasikilize mwimbo wa Duppy Conqueror wa Bob Marley. Maana yake ni nini? Kuna Watanzania Ambao usiku ukiingia anachukua box analala nje ya duka la Muhindi, hajui atakula nini, anateseka, ana matamanio ya kuwa na familia, pengine kamuacha dada yake amekaa Deluxe anasubiria wa kumnunua, sababu amemaliza chuo kikuu, hakuwa na msaada. Huyo ambaye ametoka Sengerema analala kwenye baraza la Wahindi, mwanaye akienda shule anakaa chini kama mlivyokaa chini makamanda, anaandika ili siku moja awe daktari katika shule za Magufuli. Anakuja anatuletea dhama za mauno kwa Watanzania maskini hawa ni dharau. Mwalimu Nyerere anasema mtu mzima akikudanganya na anajua anakudanganya, amekuona mjinga. Nisikilize, namalizia. Namalizia. Namalizia, namalizia, namalizia. Sasa sikia, niweke msimamo wa mwisho, msimamo wa mwisho. Nyakati kama hizi, mwambieni Mabula, katika ulimwengu wa masumbwi kuna watu wenye uzani mzito na uzani mwepesi, lakini nyakati hizi wenye uzani mwepesi wanalenga shabaha. Akamuulize Goliath, Daudi alifanya nini? Kama anawapima wagombea wetu kwa fedha, itakula kwake.
Harufu ya CCM imenikifu puani, nimechoka CCM kusikia sikioni, nahisi kichefuchefu CCM kutamka. Sasa maisha magumu, sote tunasoma namba, hakuna wana Chadema wala wana CCM, na tunateseka wote na hao vihelehele. Muliipenda wenyewe, munaisoma wenyewe. Sasa tumo utumwani, utawala wa mabavu, matunda ya pushapu na sasa munayaona. Kutumbua kuteua ni matunda ya pushapu, mulipenda wenyewe, munaisoma wenyewe.
Wale mgambo wanaosemwa na wanaovishwa nguo zilizoandikwa jeshi la akiba, kwa mujibu wa katiba yetu hawatambuliki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.